Watu watano wakiwemo watatu wa familia moja wamefariki dunia baada ya kuzama kwenye shimo la maji lililopo jirani na makazi yao katika kijiji cha Bulige, halmashauri ya Msalala, wilaya ya Kahama, mkoani Shinyanga. Jeshi la Uganda kwa kushirikiana na jeshi la ulinzi la DRC FARDC limeingia eneo la Bunia, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Na katika michezo, wasanii wameshauriwa kujenga utamaduni wa kusaidia makundi mbalimbali katika jamii ambayo yana uhitaji kama sehemu ya kurejesha kwa jamii.
Hujambo mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, nikukaribisha katika habari usiku huu. Mimi ni Filipina Ndwata, nipo hapa kukuangazia habari za kutwa nzima ya leo, lakini katika upande wa habari za michezo na burudani utakuwa naye Salma Shabani. Mtazamaji, karibu. Watu watano wakiwemo watatu wa familia moja wamefariki dunia baada ya kuzama kwenye shimo la maji lililopo jirani na makazi yao katika kijiji cha Bulige, halmashauri ya Msalala, wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Akithibitisha tukio hilo, mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilayani Kahama, Stanley Luhwago, ameelezea mazingira ya uokoaji, huku mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita akiagiza ukaguzi ufanyike kwenye madimbwi na mabwawa yote yaliyoko jirani na makazi ya watu. Tupate taarifa zaidi.
Kuna kina kirefu sana, kwa sababu hata ile mili ya mwisho ambayo tulijitahidi kuiokoa pale ilikuwa imenasa kwa ndani. Kwa ndani sana. Kuna sehemu ambayo walikuwa wanachimba kina mama kipindi hicho kutoa nani udongo wa mfinyanzi, inakuwa kama inakaa kona hivi. Kwa hiyo ile miili ilienda kunasa kwa ndani. Eneo lote lilikuwa na maji ya kutosha mengi sana, kwa sababu hata kwenye shughuli za uokozi ilishindikana kuweza kuipata hiyo miili kwa wakati, mpaka tulitafuta pampu ya kuweza kuyanyonya haya maji yapungue ili tuweze kuopoa kwa urahisi miili ya marehemu.
Tulipokea taarifa ya watu watano kuzama kwenye dimbwi la maji katika kijiji cha Bulige. Baada ya kupata taarifa hiyo tuliondoka haraka sana na vifaa vyote vya maokozi mpaka eneo la kijiji cha Bulige, na baada ya kufika eneo husika tulikuta tayari miili ya watu watano, kwa maana ya watoto wanne na mama wa familia moja hapo mmoja, ikawa jumla ya miili mitano ikawa imeshaopolewa na wananchi. Naomba kutumia fursa hii kuendelea kuwasihi sana wananchi, maeneo yote ambayo yana madimbwi, ambayo yana mashimo, ambayo hayatumiki, basi yaweze kufunikwa kabisa.
Siku zote kwenye changamoto kama hizi za madimbwi tunapata kwenye maeneo ambayo watoto ndio walikuwa wameingia. Kwa kwanza tutoe elimu, lakini pili tujitahidi kuchukua tahadhari za kiusalama. Tutaongea na TANROADS na TARURA kwa wakandarasi wote ambao wanafanya ujenzi wa barabara kwenye maeneo. Kwa mfano hapa ni mkandarasi kaja kachimba na tafuta moram, lakini kaacha eneo hivi limekuja kuzua maafa. Kwa hiyo hilo tutaongea nao waweze kuhakikisha maeneo yote ambayo wao wamechimba waweze kuweka uzio.
Na mtazamaji, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na basi baada ya taarifa hiyo tuangazie taarifa nyingine kutokea huko mkoani Tabora. Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha amemtaka katibu tawala wa mkoa huo kuwasimamisha kazi watumishi wawili wa wakala wa barabara TANROADS wanaohusika na kitengo cha mizani kwa tuhuma za kula rushwa. Pendo Salo ana undani wa taarifa hii.
Mkuu wa mkoa Paul Chacha akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama walifika ofisi ya TANROADS mkoa wa Tabora na kuongea na watumishi. Jambo kubwa lilikuwa ni kupata maelezo ya kina kuhusu tuhuma hizo dhidi ya watumishi hao wawili ambao wanadaiwa waliyasimamisha maroli ya kampuni ya Siotech yanayobeba mchanga kwenye mradi wa ujenzi wa soko la kisasa na stendi kuu ya mabasi ya Tabora mjini.
Aliyepokea hiyo hela akachukua ni nani na mkamwachie?
Mkuu wa mkoa, naomba nikujibu, hatukuchukua pesa, ila pale tulikuwa tunawapa maelekezo baadaye, baada ya kwamba kuwasimamisha kuomba utaratibu tulivyoambiwa kuhusu kupita diversion, walipita kesho yake. Bosi akasema hivi, tutakuja kuongea nao ofisini then tuwape utaratibu mwingine. That day walipita Jumapili na Jumatatu, tukawa hatutaki kuwasimamisha kwa sababu tulikuwa tunasubiri utaratibu kutoka huku.
Walikaa kwa muda gani?
Pale tulikaa nao dakika almost 7 kwa sababu lengo nilikuwa nataka wao kutoa taarifa kwao na kuja kwetu.
Aliyechukua hela ni nani? Nyinyi wawili, si ndio mliokuwepo?
Mkuu, hatukuchukua pesa pale.
Kufuatia maelezo hayo, mkuu wa mkoa Chacha akataka ufafanuzi kutoka kwa meneja wa TANROADS mkoa wa Tabora, Mhandisi Rafael Mlimaji.
Lakini walimwachia baada ya kuwa ametoa hela. Nikataka kujua kwamba mtu akikamatwa adhabu yake ni mnachukua hela mnaweka mfukoni mnamwachia au anachukuliwa hatua?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtu anapozidi kwa sheria inavyodai na ndivyo inavyotakiwa iwe. Akishazidi pale, kwa sababu mzani ule hautumiki kutoza faini, anaenda kwenye mizani ambayo iko karibu. Mfano huyu anafanya kazi hapa, angeenda Ilalanguru akapimwa, na ile mizani ndio inajua ni faini kiasi gani anatakiwa mtu yule alipwe, yaani atoe kama faini ya damaging factor. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo kama kuna utaratibu huo waliofanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wa kwao.
Haya ndiyo yakawa maamuzi dhidi ya kitendo hicho kinachodaiwa kufanywa na watumishi hao wawili.
Hatuwezi kupata kashfa kama mkoa, na wewe manager wa TANROADS mkoa, kashfa hiyo ni kwako, kwamba tumesimamishwa na TANROADS mkoa hapa tuli tumekaa kwa tangu anasimamishwa najua mpaka wanatoa hela najua. Kwa hiyo hawa mabwana hawa wawili hao watafute pa kuwapeleka hao. Hizi nidhamu lazima tuzikomeshe ili twende sawa. Unanielewa?
No.
Hatuwezi, kama mtu anakosa achukuliwe hatua ya kinidhamu, na kama anasamehewa asamehewe kwa utaratibu wa kibinadamu, sio kuchukua hela unaweka mfukoni alafu unamwachia. Maana yake ni nini?
Wakati huo huo, Paul Chacha ameagiza meneja wa wakala wa huduma na ununuzi serikalini GPCA mkoani humo Mayala Mbuli aondolewe kwenye nafasi hiyo baada ya kutolewa kwa malalamiko dhidi ya meneja huyo.
Simu yangu ilikuwa kumbe imeita, kumbe kuna mteja alikuwa anataka huduma ya mafuta. Kwa hiyo sasa si kwa mazingira yale sijajua aliyekuja kupokea au yani tulikuwa katika unconscious anyway, lakini sijui aliyekuja kupokea, na nikaja nikapata taarifa tu baada ya kesho yake, yani siku kama kadhaa, nikaambiwa kwamba kuna maneno yalizungumzwa sio mazuri kwa yule mteja na baadaye pia kwako wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Anayoisema mwenyewe, bahati nzuri anasema, mimi nilifikiri utasema uongo. Amewasiliana yeye mwenyewe na watumishi 6 kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Wanaenda, kuna tukio kubwa Geita. Akawaambia mkifika hiyo mida ya saa 2 saa 3 mtahudumiwa bila tatizo. Mida ya saa 10 saa 9. Kumbe alikuwa hajanywa. Akisha kunywa huyu bwana anakuwa mtu mwingine kabisa. Bahati mbaya wale watumishi wamefika hapa majira ya saa 3 usiku. Wakapiga simu huyu kuanzia hiyo saa 3 usiku mpaka saa 4 simu haijapokelewa. Ikaja kupokelewa saa 4:30 usiku. Aliwatukana matusi ya nguoni huyu bwana. Nikampigia na kweli akapokea. Simu moja tu akapokea. Alipopokea akasema, wewe ni nani unayenipigia usiku huu? Nikamwambia mimi naitwa Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora. Chacha ni nani? Nikamwambia mkuu wa mkoa wa Tabora. Who are you by the way, mkuu wa mkoa wa Tabora unipigie simu usiku huu? Hukujua nipo kwenye starehe zangu Arusha? Yeye huyu nikarekodi na maneno hayo. Nikamwambia hivi unajitambua unachozungumza? Akasema nakutambua na najitambua. Tena ukome kama ulivyokoma ziwa la mamako. Huyu. Alafu asubuhi anakuja bila aibu ananiambia nilikuwa nimelewa sana. Ndivyo alivyoniambia. Nilikuwa nimelewa sana. Sasa leo utoke hapo ukaripoti ukae kwa rasi pale. Wewe. Nisikukute ofisini hapo. Ukae kwa rasi. Wewe nani uliyehudumia wateja wale? Ukaimu kituo hichi mpaka mamlaka yako itakapofanya vinginevyo. Umenielewa? Utoke hapa saa hizi umkabidhi huyo, ukakae pale kwa rasi.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, na sasa tuangazie taarifa nyingine kutokea huko nchini Uganda. Jeshi la ulinzi la Uganda UPDF limeingia kwenye eneo la Bunia ambalo ni makao makuu ya jimbo la Ituri, sehemu muhimu ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Tupate taarifa kamili.
Taarifa hiyo imethibitishwa na msemaji wa jeshi la Uganda, Brigadier General Felix Kulayigye, mbele ya vyombo vya habari kuwa UPDF inalenga kuwadhibiti wanamgambo wa ADF ambao wana uhusiano na kundi la kigaidi na ukufurishaji la Daesh ISIS na ambao wanaendeleza mauaji ya watu katika kanda hiyo. Jeshi la Uganda kwa kushirikiana na jeshi la ulinzi la DRC FARDC limeendelea kukisaka kikundi cha waasi hao ambao wametokea Uganda na kupiga kambi katika misitu ya Kongo DRC. Itakumbukwa mkuu wa majeshi wa Uganda General Muhoozi Kainerugaba, ambaye ni mtoto wa kwanza wa rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni Kaguta Museveni, alitoa onyo mwishoni mwa juma kuwa jeshi hilo lingeshambulia eneo la Bunia ambapo vikosi vya wapiganaji wa ADF vitakaidi kujisalimisha ndani ya saa 24. Wakati hayo yakiendelea, Burundi imekana ripoti ya kuwa inaondoa vikosi vyake vya jeshi kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambavyo vilikuwa vikipambana waasi wa kundi la M23. Msemaji wa jeshi la Burundi amekanusha taarifa za kuondoka kwa vikosi hivyo, akizitaja kuwa za uongo na kusema wanaendelea kutekeleza majukumu yao katika maeneo yao ya uwajibikaji nchini Kongo. Wanajeshi wa Burundi wamepigana bega kwa bega. Wanajeshi wa Burundi wanapigana bega kwa bega. Wanajeshi wa Burundi wanapigana bega kwa bega na jeshi la Kongo kujaribu kulinda Makamu, eneo lenye uwanja wa ndege unaohudumia Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, ambalo limetekwa mwishoni mwa wiki.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kutokea huko nchini Uganda, na sasa turejee hapa nyumbani, tuelekee huko mkoani Simiyu. Serikali mkoani Simiyu imewahakikishia wananchi kuwa hali ya usalama imerejea katika mkoa huo baada ya operesheni maalum iliyolenga kudhibiti fisi waliokuwa wakiwasumbua wananchi katika maeneo mbalimbali. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi amesema operesheni hiyo iliyofanyika kwa ushirikiano kati ya vyombo vya usalama na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA imefanikiwa kudhibiti na pia kuua fisi 16 waliokuwa wakileta taharuki kwa wananchi.
Watoe hofu wananchi wa Simiyu kwamba kwa sasa hali imetulia. Wilaya zote, na wilaya ambayo ilikuwa ina changamoto kubwa ni wilaya ya Itilima, sasa iko shwari, wilaya ya Maswa iko shwari, wilaya ya Meatu iko shwari, Busega pamoja na hapa Bariadi. Wananchi waendelee kufanya shughuli zao wakitambua kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kulinda wananchi wake, kuwasaidia wanapopata changamoto, na niwahakikishie hakuna jambo baya ambalo litaikuta katika jamii na serikali ikakaa kimya.
Kutokana na changamoto hiyo, TAWA na vyombo vingine vya usalama vimeimarisha doria katika maeneo wanayojificha ili kuzuia matukio kama haya kujirudia. Zaidi, huyu hapa afisa habari wa TAWA Beatus Maganja.
Tangu operation hii imeanza kuanzia tarehe 25 mwezi wa kwanza mpaka leo, na tukiwa katika maeneo ya uwandani, tunaona matukio ya wanyama hawa aina ya fisi kuwazuru binadamu hayajaweza kutokea katika kipindi hichi ambacho tumekuwepo hapa. Askari wapo uwandani wakifanya majukumu yao ipasavyo kwa kushirikiana na wananchi.
Baada ya kusikia serikali hivyo ikachunguza ikaweka ulinzi, kwa kweli imetufanyia vizuri sana. Mpaka leo hii hatujasikia tangu waanze kuwashambulia hao fisi.
Mkoa wa Simiyu unapakana na hifadhi mbalimbali, hali inayofanya wanyamapori wakali na waharibifu kuvamia makazi ya watu mara kwa mara. Jamila Omar, Simiyu.
Serikali imeombwa kubadilisha sheria ya wanyamapori ya ulipaji wa fidia na kifuta machozi kwa wanyama wakali na waharibifu, ikiwemo kulipwa zaidi ya milioni 32 kwa tembo anapouawa na mwananchi na shilingi milioni 2 kwa binadamu anapouawa na wanyama hao, ambapo sheria hiyo imetajwa kuwa ni kandamizi na imekuwa haijali na kuthamini binadamu. Musa Makali anaripoti kutokea huko mkoani Mara.
Ni hoja maalum inayowasilishwa na madiwani wanaoathirika na janga hili la wanyama wakali na waharibifu katika halmashauri ya mji wa Bunda hapa mkoani Mara.
Niombe tu serikali liangalie swala hili kwa upana, kwa sababu madhara yanayotokana na hawa wanyama ni makubwa sana. Binadamu huwezi kumlipa kwa shilingi milioni 2, pamoja ameongeza milioni 1, milioni 2, lakini leo tembo ukimuua, kwa sababu hamna mtu anafuata tembo polini, tembo anakuja kwa wananchi huko.
Wanaweza kupambana naye wakamuua, lakini wananchi watakamatwa, wataambiwa walipe milioni 35. Kwa nini anakataa kwamba tembo anafai ana nini? Tembo yeye ana thamani kuliko binadamu?
Kwamba sheria zote za wanyamapori za binadamu anapopata madhara kwa kupitia wanyamapori zigeuzwe ziwe za wanyamapori wanapouawa na binadamu huku.
Na hapa majibu yakatolewa kwa hoja hii, hali inayopelekea madiwani katika halmashauri ya mji wa Bunda kuiomba serikali kuweka sheria inayowathamini na binadamu.
Binadamu anapouawa na mnyamapori inategemeana ameuawa katika mazingira yapi na alikuwa anafanya nini ili aweze kulipwa mkono wa faraja na serikali. Tembo anapouawa na binadamu pia inategemeana ameuawa katika mazingira gani.
Sheria zibadilishwe, kile kiwango cha tembo kiende kwa binadamu, alafu cha binadamu kiende kwa tembo. Tuone kama wataruhusu tembo wao kuvuka, tuwaue ili tulipe 200,000. Sisi tukiuawa tupe milioni 100.
Zao ekari 4 tembo zimeteketeza yote, lakini matokeo yake sasa unasubiri ujaze fomu, kuja unajaza fomu, lakini malipo yake ni miaka.
Tulikuwa tunapata nafuu baada ya kuwa kata Nyatwali ipo. Sasa Nyatwali haipo, kwa maana wanyama wengi watahamia kata ya Guta na kata ya Bariri pamoja kata ya Mihare na kata ya Bunda Store.
Haya yakawa majibu ya serikali kuhusiana na jambo hili.
Sio lazima kugeuza kama waheshimiwa madiwani wengine walivyosema kwamba ya tembo iwe binadamu, ya binadamu iwe tembo. Sio lazima tugeuze, lakini basi angalau kifuta machozi ambacho ni reasonable, kinaeleweka, ni jambo ambalo naomba tulichukue.
Shauri wananchi wetu wasiweze kuchukua hizo hatua, kwa sababu wakati mwingine zinaweza zikawa ni shida, na lakini jambo hili ni letu wote, yani sio la kumnyoshea TAWA kidole, TANAPA kidole.
Wakali waharibifu waliotajwa katika sheria hiyo ya wanyamapori ni pamoja na fisi, faru, kiboko, mamba, nyati, simba, tembo pamoja na chui. Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Bunda hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10 Plus.
Naam, shukrani Musa Makali kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Mara. Wananchi wa mtaa wa Muungano na Nazareti katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma wameipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya utawala wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha miundombinu ya barabara kwa kiwango cha lami pamoja na ujenzi wa mitaro, hali ambayo imeondolea adha ya nyumba kubomolewa baada ya kuzingirwa na maji kipindi cha masika. Ditha Nyoni kutoka Ruvuma anatutaarifu zaidi.
Wakitoa pongezi hizo baada ya wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA wilaya ya Tunduru kukamilisha ujenzi kwa kiwango cha lami baadhi ya barabara za mitaa pamoja na ufungaji wa taa za barabarani, wananchi wa mitaa hiyo wanasema hali ya usalama kwenye majumba yao imeimarika.
Sasa hususan hii ya kwenda kwa mkuu wa wilaya, zile zingine zile zilizotengenezwa mitaani kule zilikuwa ni barabara mbovu sana, lakini sasa hivi kidogo afueni zinapitika vizuri.
Barabara hazijapigwa lami na mifereji kutokuwepo barabarani ilikuwa inasababisha nyumba nyingi hasa chini huku kubomoka kutokana na kuzidiwa na mafuriko mvua.
Mtu anaweza anatoka ndani anafika kwenye lami, safari anaenda sokoni mpaka anarudi achafuki. Ila mdoli kwa mtu akitoka tu ndani, akitoka nje vumbi.
Kwa upande wa msimamizi wa ujenzi wa barabara hizo kutoka TARURA, Mhandisi Msora Julius amesema kwa mwaka wa fedha 23/24 walitengewa zaidi ya shilingi milioni 900 kwa ajili ya ujenzi wa barabara nne zenye urefu wa kilomita 2.14.
Tumejipanga kila mwaka kufanya ama kuziboresha barabara zetu kwa kiwango cha lami. Kwa mwaka huu wa fedha 24 24 25 tumetenga fedha kwa ajili ya matengenezo ya barabara ya lami kilomita 1.77 na barabara hizo zitagharimu kiasi cha shilingi milioni 950.
Kabla ya serikali ya awamu ya sita kuingia madarakani mwaka 2021, eneo la Tunduru mjini lilikuwa halina taa ya barabarani, lakini sasa hivi nyinyi wenyewe mmeona kuna zaidi ya taa 100 za barabarani. Tulikuwa na kilomita 0.9 tu za lami, lakini ndani ya miaka hii minne tumeweza kujenga kilomita 9 nyingine.
Kutoka Ruvuma, Ditha Nyoni.
Na baada ya taarifa hiyo ya mwandishi wetu Ditha Nyoni, na sasa tuangazie taarifa nyingine kutoka huko nchini DRC.
Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameonekana kuelekea mji wa Butembo mashariki mwa DRC Congo, ambapo mapigano makali yameonekana kwenye barabara zinazoelekea mji huo. Mashuhuda na wakazi wa eneo hilo wamesema hali inaendelea kuwa mbaya, na taarifa hiyo imethibitishwa na Augusti Kombi, kiongozi wa shirika la kiraia la Kitsombiro. Katika hali hiyo, msemaji wa jeshi la Uganda Felix Kulayigye amesema kuwa kwa makubaliano na serikali ya Kinshasa, Uganda imewatuma wanajeshi wake katika mji wa Bunia mashariki mwa DRC Congo kukabiliana na wanamgambo wa eneo hilo na kuokoa maisha ya raia. Bunia ni mji mkuu wa jimbo la Ituri ambapo Uganda na maelfu ya wanajeshi wakiunga mkono vikosi vya DRC Congo katika vita dhidi ya waasi wa ADF. Butembo ni mji wa watu 150,000, takriban kilomita 210 kaskazini mwa Goma. Tukiachana taarifa hiyo mtazamaji, na sasa tuangazie taarifa nyingine kutokea hapa nyumbani huko mkoani Tabora. Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ameliagiza jeshi la polisi wilayani Nzega kuwakamata wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu waliovamia eneo la machimbo ya dhahabu ya kikundi cha wanawake kinachojulikana kwa jina la Mkombozi, ambacho kina leseni halali ambayo imetolewa kwa ajili ya kikundi hicho cha wanawake ambao wanajishughulisha na uchimbaji wa madini ya dhahabu. Pendo Salu anatutaarifu zaidi.
Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Tabora Paulo Chacha kwenye mgodi wa dhahabu wa Lusu namba 5, lengo likiwa ni kusikiliza kero za wachimbaji. Bi Rehema Salim ni mmoja wa wanakikundi wachimbaji. Eneo lake lilivamiwa na baadhi ya wachimbaji wa madini ya dhahabu.
Jamani, msijenge. Sisi tukaona hawa wanatuvamia wanaume, sisi wanawake. Tukampigia simu RMO. Kumpigia simu maskini naye katupokea, kaja. Kuja kweli akasema hebu twendeni nikaone. Kuja akakuta hivi na kawakuta hapa wanafanya kazi, akawasimamisha. Tukaondokea hapo tukaachana. Kumbe siku ya pili wamezunguka wamekwenda Taborema kwenda kushtaki. Na tumefika mpaka polisi, polisi wameitwa wamekimbia.
Afisa madini mkazi mkoa wa Tabora Fatma Kiando alimueleza mkuu wa mkoa juu ya sakata la kikundi cha wanawake hao kuvamiwa eneo lao la machimbo.
Hauwezi ukaingia kwenye leseni ya mtu kwa sababu hii sio rashi, ni leseni. Manake ina umiliki wa mtu mwingine. Hivyo huwezi kuingia bila kuwa na utaratibu au mikataba ambayo inatakiwa kisheria za madini. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo tuliikuta mkuu. Ni vizuri tukawa na ushirikiano kwa sababu nilifunga wenyewe wakaja kutoa ruhusa ya kufungua. Sasa hicho kitu kidogo kinakuwa changamoto sana. Nafikiri ni vizuri na nyie mkakaa na watu wenu muweke mambo sawa, wajue nini wanatakiwa kufanya.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Paulo Chacha baada ya kusikiliza kero hiyo akaagiza waliovamia machimbo ya kikundi cha wanawake hao kuchukuliwa hatua ili kukomesha uvamizi.
Mlindane, mkiona mtu asiwanyanyase. Ndio maana serikali imewapa vikundi nyinyi, mpaka wakina mama mmepewa leseni na serikali. Kwani umeokota hii leseni? Si umepewa serikali imekupa? Si mpo kikundi cha kina mama? Sasa si mnachimba? Sasa huyo anayeona kwamba ana hela anakuja na eti anasema nimeweka hela zangu. Unajua kuna lugha zingine unatamani sijui umfanyeje mtu. Leseni ya kwako, ehe, kwa nini? Mimi nimeweka hela zangu pale. Nani alikutuma uweke? Mnaona mambo hayo? Wameenda wamedanganya, toka hapa naenda wanadanganya mamlaka huko kwamba RMO kapewa hela na kimama fulani cha Kizanzibari, tumenyang'anywa madola. Afu ukiangalia wanaume kuliko hata mimi, eti mama huyo amewanyang'anya madola. Nasema hakuna utaratibu hivi. Mimi nika kwanza wamekuja kuwachafulia eneo lenu, na ikiwezekana mwashtaki walipe kwa kuwachafulia eneo lenu.
Kutoka Tabora, Pendo Salu.
Naam, na sasa mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine kutoka huko mkoani Tanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kukabidhi boti zaidi ya 80 kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa buluu kwenye mwambao wa Bahari ya Hindi mkoani Tanga kupitia shughuli za uvuvi na kilimo cha mwani kwa vikundi mbalimbali wakati wa ziara yake mwezi huu. Taarifa zaidi na Amani Mbando.
Februari 23 mwezi huu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajiwa kuanza ziara ya kutembelea wilaya zote 8 za mkoa wa Tanga, ambapo pamoja na mambo mengine atakagua na kuzindua miradi katika sekta za afya, elimu, miundombinu ya uchukuzi na Na uvuvi. Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani amesema katika ziara hiyo Mheshimiwa Rais atakabidhi boti za uvuvi pamoja na kilimo cha mwani ili kukuza uchumi wa buluu katika mkoa huo wenye urefu wa zaidi ya kilomita 180 za bahari.
Hivi sasa wakina mama wanalima mwani, vijana, na ametoa maboti, na katika ziara yake atatoa zaidi ya maboti ya uvuvi 34, na hizi ni maboti makubwa kwenda kuvua kwenye samaki kwenye maji makubwa, lakini pia anatoa hizi fiber boats za walima mwani, yani 50. Kwa hivyo jumla yote ni karibu vifaa vya uvuvi 84.
Kuhusu changamoto zinazoukabili mkoa huo, Balozi Dr. Batilda amesema ni kufungwa kwa baadhi ya viwanda vilivyopo chini ya wawekezaji na kueleza shauku yake wakati wa ziara hiyo ya Mheshimiwa Rais katika kuzitatua.
Wale ambao walinunua viwanja wamevitelekeza, alafu bado majengo yapo na hamna kinachoendelea. Tulitamani kwa kweli tuone jambo litokee, tukabidhiwe viwanda, vijana wapo wataviendesha na tutaweza kuwapatia mashine kwa njia ya mkopo na nini, shughuli zikafanyika. Vijana wasishindwi kutengeneza misumari, vijana washindwi kutengeneza mafanicha. Kuna kiwanda kimoja cha mbao hapo kimefungwa. Kwa hivyo hiyo ni kiu ya watu wengi wa Tanga.
Shauku hiyo ya mkuu wa mkoa inaungwa mkono na baadhi ya wananchi wa mkoa wa Tanga waliozungumza na Channel 10.
Kiwanda tunachokitaka viwanda, kwa sababu watoto wa vijana wapate ajira. Kiwanda kuchukulia cha chuma ni miaka mingi, kiwanda ambacho kinaweza kuchukua wafanyakazi watu 3,000 kimekufa. Unakuja ni Someli imekufa, unakuja Tip Soap, vyote vimekufa. Ni ambavyo viwanda vinaweza kuchukua vijana wengi kupata ajira. Kwa hiyo mama, tuna malalamiko yetu kubwa ni hilo, viwanda vifufuliwe.
Viwanda ni muhimu sana kuvifufua kutokana kuna vijana wengi hapa Tanga hawana kazi, hawana ajira. Kwa hiyo endapo kama atatufufulia hivi viwanda, vijana wengi na imani watakuwa na ajira, hawataweza kuzunguka, watafanya kazi zao na kukidhi mahitaji yao kutokana na hivyo viwanda.
Amani Mbando.
Tukiwa bado mkoani Tanga, baadhi ya wananchi wa mji wa Handeni mkoani Tanga wameiomba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuongeza muda wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kufuatia idadi kubwa ya wananchi waliojitokeza kwenye vituo vya kuandikishia wapiga kura siku ya leo ambayo ni siku ya mwisho wa zoezi hilo. Kutoka Handeni, Ernest Mbezi anaripoti taarifa hiyo.
Wananchi hao wametoa ombi hilo wakiwa kwenye baadhi ya maeneo ya kata ya Kwamagome pamoja na kata ya Kwediamba, na hapa wanasema:
Mimi naomba serikali yetu atuongezee siku za kuandikisha hizi cheti za kura kulingana na hapo Masaini hapo kwetu mtaa Mbamba kuna watu wengi sana pale, kina mama, kina baba, yani ni wengi sana mpaka wa vijana wadogo wadogo. Kwa hiyo ningeomba serikali aongeze hizi siku.
Tunaomba muda tuongeze kidogo, kwa sababu watu walikuwa wanaendelea kujiandikisha. Hata hivyo mlivyokuja tulikuwa tuna kadi tunahamasisha. Kwa hiyo ilikuwa tungeomba tupate muda kidogo tena kuongezewa, maana wananchi bado wanajitokeza kwa wingi sana.
Kwa maana mtaa ule unatakiwa tukaandikishe wote, wale wenye vitambulisho na wale ambao hawana. Sasa kwa hali hiyo, mwenyekiti, ni kuombe japokuwa ni agizo la kitaifa, hebu tusemee ikiwezekana pale mpakani tuongezwe hata kama siku mbili.
Musa Mkombati ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni, ambapo kufuatia ombi hilo la wananchi amesema
tujitokeze. Ukiwa pale kituoni, hata kama kuna msululu wa kiasi gani, maafisa wetu wa tume watahakikisha watu waliopo kwenye vituo wanaandikishwa. Lakini swala la kuongeza muda silipi guarantee sana, nalibeba, tutawafikishia. Lakini kama ambavyo ratiba imeshatoka na leo ndio mwisho, tunaendelea kuhamasisha wananchi wajitokeze siku ya leo. Pale ambapo watakuwa wamefika kwenye vituo, wote waliofika watapata huduma ya kuandikishwa.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo ametoa wito kwa wananchi kuelekea ziara ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani Tanga.
Twendeni tukajitokeze kwa wingi, tumpokee, tumlaki, tumshangilie Mheshimiwa Rais ambaye hakika ametufanyia mambo mengi makubwa sisi watu wa Handeni mjini, tukiwemo sisi watu wa Komgobe kwenye kata hii ya Kwamagome.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10 Plus.
Shukrani Ernest Mbezi kwa taarifa hiyo. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo imetaka serikali kuongeza uwekezaji katika uzalishaji wa mbegu ili kukidhi mahitaji ya tani 127,000 kwa mwaka. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Hadi sasa serikali imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 22 katika mitambo na miundombinu ya umwagiliaji kwa wakala wa mbegu za kilimo ASA, lakini bado nchi inalazimika kuagiza mbegu kutoka nje ya nchi. Mwenyekiti wa kamati hiyo Deo Mwanyika amesema hatua zaidi zinahitajika ili kupunguza gharama kwa mkulima.
Kwa hiyo tunatambua kwanza uwekezaji mkubwa uliofanyika hapa mpaka kufika bilioni 22. Ni jambo kubwa, tunaipongeza serikali, tunaipongeza wizara, lakini tunawapongeza na nyie ambao mmeweza sasa kuongeza mapato kwa kiasi kikubwa sana. Safari ni hatua, na kwa kweli tulipofika tumeanza pazuri. Pamoja na hivyo, serikali iendelee kuwekeza. Nia ni hiyo hiyo tu kwamba kama ingekuwa serikali imeweza kuwekeza 100% kusingekuwa na haja ya private sector.
Maelekezo yote ambayo mtayatoa, sisi tuko tayari kuyafanyia kazi, kwa sababu tunatambua moja ya jukumu bora kabisa la kamati hii ni kutushauri sisi kama wizara, ili tuhakikishe yale yote ambayo mmetupitishia katika bajeti yanatekelezeka kama yalivyopangwa.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Kigoma Malima ameonya kuwa upatikanaji wa mbegu ni suala la kimkakati kwa usalama wa taifa, huku kaimu mtendaji mkuu wa ASA Leo Manyika akaeleza mikakati ya ASA katika kuhakikisha mkulima anapata mbegu za kutosha.
Nchi zozote duniani lazima pawe na strategic places za defense ya nchi. This is a security installation. Hii si sehemu ya kuifanyia masihara. Watu wakitaka kucheza na sisi msimu mmoja tu wanatuvuruga kwenye mbegu, tunaanza kuhangaika na wakulima wetu. Kwa sababu it's a national defense priority. Kwa hiyo tulisema hapa, Mheshimiwa, tuwaongezee capacity kwanza ya kuprocess mbegu na ya kulima mashamba yao ambayo walikuwa wanataka.
Kamati hiyo inaendelea na ziara yake ya kutathmini changamoto za sekta ya kilimo na upatikanaji wa pembejeo muhimu. Jimmy Mengele, Morogoro.
Naam, na kwa taarifa hiyo ya Jimmy Mengele ndivyo ambavyo imetamatisha habari katika upande wa habari za kitaifa pamoja na kimataifa. Mtazamaji, unaendelea kutazama Channel 10 Plus habari kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Filipina Ndwata na hivi punde utakuwa naye Salma Shabani katika upande wa habari za michezo pamoja na burudani.
Naam, asante sana Filipina Ndwata. Na moja kwa moja mtazamaji wa Channel 10 Plus, na sasa ni habari za michezo na burudani. Tunaanza na taarifa inayoeleza kwamba timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake maarufu kama Twiga Stars inatarajia kushuka dimbani kesho kucheza na Equatorial Guinea katika mchezo wa kwanza wa kufuzu mashindano wa AFCON 2026, mchezo utakaopigwa majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la Azam Complex Chamazi. Kuelekea mchezo huo hapo kesho, makocha wa timu zote mbili wameeleza kukamilika kwa maandalizi yake, huku kila upande ukikiri ugumu wa mchezo huo ambao ni awali wa kufuzu mashindano hayo.
Ni mechi muhimu sana, ni mechi muhimu sana kwa sababu ni kweli tumefuzu kwenye AFCON ambayo ya mwaka 24 ambayo itafanyika mwaka huu. Lakini tumeanza tena mchakato wa kutafuta nafasi ya AFCON ya msimu ujao. Kwa maana yake ni kwamba ni heshima kwetu sisi kucheza back to back AFCON. Kwa hiyo wachezaji wanatambua hilo. Lakini pia AFCON inayokuja ndio ambayo ina nafasi ya World Cup. Kwa maana kwamba tukipoteza nafasi hii, matumaini ya kucheza kombe la dunia hayapo mpaka mwaka 31.
The preparation at the moment, we try to adapt it to weather, okay, and it's going very, very well. And I believe it's going to be a very interesting game. I'm going to be show us to all of us as a new experience.
Tuachane na taarifa hiyo mwanamichezo mwenzangu, na sasa tuangaze habari nyingine inayoeleza kwamba Meja Jenerali Idi Nkambi ambaye ni mkuu wa kamandi ya vikosi chini makao makuu ya jeshi amesema wamedhamiria kurejesha heshima ya nchi katika sekta ya michezo kwa kuandaa wanamichezo bora watakaoiletea medali Tanzania. Meja Jenerali Idi Nkambi amesema hayo katika maadhimisho ya miaka 77 ya kuanzishwa kwa Jumuiya ya Michezo ya Majeshi Duniani.
Kwanza michezo
Ina umuhimu kwa mtu binafsi mwenyewe, inajenga afya na kuweza kuongeza wigo wa kufahamiana, lakini kwa sisi kama jeshi tunaitumia kama tools ambayo inatuweka pamoja na nchi zingine kama siku ya leo inavyoonyesha. Na vile vile jeshi na mkakati wa kuajiri vipaji ambavyo vipaji vile tukivilea vizuri vitawakilisha nchi na kurudisha heshima kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo Tanzania au jeshi la wananchi ni mwanachama wa Baraza la Michezo la Kimataifa CISM, na kupitia CISM tunanufaika na mambo mengi sana. Kwanza kabisa ni kubadilishana uzoefu katika nyanja nzima ya kimichezo, na vile vile tunapata fursa ya kukuza ushirikiano.
Baraza hili lilianzishwa mwaka 1948 na Tanzania tulijiunga na baraza hili mwaka 1973. Na tangu hapo tumekuwa tukishiriki katika michezo na vikao vingi, na mara ya mwisho au mara ya kwanza sisi tumehost mkutano mkuu wa CISM mwaka 1991 na tukarudia tena mwaka 2024 kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tuko katika kushiriki vizuri na tumeonyesha moyo mzuri kushiriki na majeshi mengine. Tumeendelea kujenga urafiki na tumeondoa tofauti zetu kupitia michezo.
Maadhimisho hayo yamefanyika katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni JKT. Naam, mtazamaji, na moja kwa moja kwa sasa tuangaze habari nyingine inayoeleza kwamba viongozi mbalimbali nchini wametakiwa kuwekeza katika sekta ya sanaa na michezo kwa kuhakikisha wanakuwa wabunifu katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya sekta hizo mbili ambazo zimeajiri vijana wengi. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Halabi Mkubwa yenye lengo la kuzitangaza na kuangazia maendeleo ya nchi katika sekta mbalimbali, kampeni ambayo itafanyika katika mikoa zaidi ya 10.
Tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuona namna gani tunaweza tukawa tuna viwanja vizuri, sababu pia viwanja, pia uzuri wa viwanja vinasaidia kuwa na wachezaji wazuri, lakini pia katika mazoezi ya watoto wetu. Wito wangu kwa viongozi wenzangu katika maeneo, katika wilaya mbalimbali, tuendelee kuhamasisha. Leo hii kama Tanzania tuna michezo mikubwa inakuja kufanyika hapa.
Kwenye comedians, jana nilikuwa Mlimani City, nimeongea na Leonard akaniambia, Mwijaku, mimi natamani kwenda kuwaambia vijana wenzetu mambo waliofanya na rais, nikaambia tutajumuika pamoja. Kwa hiyo umeona kama mtu Leonardo yuko tayari.
Kama tunavyoona ni kwamba sanaa yetu ya muziki imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nitakuja huko kwa ajili ya burudani, kwa ajili ya kuelimishana, lakini pia katika engo ya muziki nitaplay part yangu kwa kiasi kikubwa.
Naam, mwanamichezo mwenzangu, na sasa tuangaze sasa katika habari za michezo kimataifa ambapo tunaelezwa kwamba mwamuzi wa mchezo kati ya Real Madrid dhidi ya Osasuna Munuera Montero amepewa adhabu ya kutochezesha mchezo mwingine mpaka pale ambapo kesi yake itaamuliwa. Shirikisho la mpira la Hispania RFEF wameanza uchunguzi ili kubaini kama kuna maslahi binafsi aliyonayo Munuera Montero baada ya kumtoa Bellingham kwa kadi nyekundu. RFEF watakagua pia shughuli zake binafsi ili kubaini kama zinahusika na majukumu yake kwenye uamuzi. Munuera Montero alifanya maamuzi kutoa kadi nyekundu kwa Jude Bellingham akidai kwamba alimtukana, jambo ambalo limezua taharuki kubwa kwa wachezaji na viongozi wa Real Madrid. Na moja kwa moja mwanamichezo, kwa sasa tuangaze kwa upande wa burudani ambapo jamii imeshauriwa kujenga utamaduni wa kusaidia makundi mbalimbali katika jamii ambayo yana uhitaji kama sehemu ya kuwajengea mazingira bora ya kufurahia maisha kama ilivyo kwa watu wengine.
Ushauri huo umetolewa na msanii wa muziki wa kizazi kipya yani Bongo Flava manispaa ya Iringa ajulikanaye kama Ezra Msiliova maarufu kama Easy Nice wakati alipotembelea kituo cha kulelea watoto yatima cha Amani Center kilichopo kata ya Kitwiru katika halmashauri ya mji wa Iringa na kutoa msaada wa vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 1.5.
Kwa hiyo tuwakumbuke watoto wetu, sio mpaka sikukuu, sio mpaka nini, hapana. Furaha ni kila siku, sababu tunafurahi, tunakaa, tunafanya. Kwa leo tumekuja wasanii wengi hapo, watoto hawana uwezo kuja kutuona sisi wasanii. Kwa hiyo nikaona no, tufanyeje? Ngoja tuje tuwaimbie watoto, tunaimba na watoto, tunafurahi mpaka baadaye baadaye. Lakini pia namshukuru sana Salim, yani nashindwa hata niseme nini. Kiukweli brother ana love sana na watu wa Iringa. Kiukweli Salim amefanya vitu vingi sana. Salim kila sehemu huwezi kumkwepa.
Naye mgeni rasmi katika tukio hilo, mdau wa maendeleo manispaa ya Iringa Salvatore Ngerela, akatoa wito kwa jamii kuendelea kujitoa kwa hali na mali.
Kwa zile faida tunazozipata kwenye shughuli zetu, kuanzia anayepata kidogo, cha kati mpaka kikubwa, tukusanye, tukumbuke maeneo kama haya. Tukumbuke kuna wahitaji zaidi yetu wako maeneo kama haya, lakini vituo vingi vinafungwa kwa kukosa uwezeshaji. Kwa hiyo wito wangu kwa wadau wengi wa maendeleo katika mkoa wetu wa Iringa, waige mfano wa ndugu yetu Salim Abri ambaye licha ya kuwa analo jukumu kubwa, anayo mambo mengi ya kufanya, lakini hajawahi kusita kuacha kusaidia jambo lolote kama hili linapojitokeza mikononi mwake.
Kituo chetu cha Amani Center kilianza mnamo mwaka 2009. Tulianza tukiwa na watoto 13 tu, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaendelea ndivyo tulianza kupokea watoto wahitaji wengi, ikatulazimu kuendelea kujenga majengo tofauti tofauti.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Mwanamichezo mwenzangu, sasa tunakwenda kuhitimisha habari za michezo na burudani, ambapo tunaangaza huko majuu. Tunaelezwa kwamba kutoka nchini Marekani, hatimaye rapa maarufu ASAP Rocky almaarufu kama Rocky ameachiliwa huru katika mahakama huko jijini Los Angeles baada ya kumkuta hana hatia katika mashtaka mawili ya uhalifu ya kushambulia kwa silaha yaliyokuwa yakimkabili kutokana na tukio la mwaka 2021 dhidi ya msanii mwenzake wa hip hop huko Hollywood nchini Marekani. Rocky ambaye ni mpenzi wa mwanamuziki Rihanna na baba wa watoto wawili, mara baada ya kutolewa hukumu aliruka kwa furaha na kujitupa moja kwa moja kwa Rihanna na mashabiki wake mahakamani hapo, huku shangwe zikisikika ndani ya mahakama. Sauti ilisikika, "Asanteni kwa kuniokoa," Rocky aliwaambia majaji 12 waliotoa uamuzi huo. Rapa huyo alishtakiwa kwa kumwelekezea bastola aliyekuwa rafiki yake Terrell Efron wakati wa ugomvi mkali, kisha kufyatua risasi mbili kuelekea kwa Efron katika mzozo wa pili. Matukio yote mawili yalitokea tarehe 6 Novemba 2021. Kwa mujibu wa Efron, alipata jeraha dogo baada ya risasi kugusa vifundo vya vidole vyake. Hata hivyo mawakili wa Rock walitetea kwamba silaha iliyohusika ilikuwa ni bastola ya maigizo iliyotumiwa kwenye video ya mwanamuziki na kwamba ilifyatua risasi bandia na kudai kwamba Efron ndiye aliyekuwa mchokozi katika tukio hilo. Nikimnukuu hapa, anaeleza kwamba tunamshukuru Mungu kwanza, najihisi mwenye bahati na nashukuru kuwa huru, Rocky alisema nje ya mahakama akiwa amesimama kati ya Rihanna na wakili wake. Rihanna amekuwa akihudhuria mahakamani mara kwa mara wakati wa kesi hiyo, na wakati mwingine aliwaleta mahakamani watoto wao wawili, RZA mwenye umri wa miaka 2 na Riot mwenye umri wa mwaka 1 kushuhudia hoja za mwisho za kesi hiyo. Iwapo angekutwa na hatia, Rock alikuwa anawezekana kufungwa hata miaka 24 jela, kifungo ambacho kilikuwa kinampa wasiwasi Rihanna. Mwisho habari za michezo na burudani, mtazamaji, kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni mwanamichezo mwenzako Salma Shabani. Nikurudishe kwake Filipina Ndwata kukamilisha taarifa ya habari.
Naam, hivyo ndivyo Salma Shabani anavyotamatisha habari za michezo na burudani. Mtazamaji, nami sina la ziada kutokea hapo. Ulikuwa nami Filipina Ndwata katika upande wa habari za kutwa nzima ya leo. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea kutokea hapa Channel 10 Plus, na nikutakie usiku mwema. Kwa heri.